Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, tayari tumeshaweka kambi hapa katika dimba la CCM Kirumba, na nyuma yangu hapa ni nyomi la mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans.
10,000 VIP A, 10,000 VIP B na shilingi 5,000 kwa mzunguko. Hii ni kwa wale wenye kadi za ile kadi. Kama huna kadi, maana yake unaongeza shilingi 2,000 na milioni inakuwa 7,000, shilingi 10,000 ni 22,000 kama hauna kadi.
Kule kama ambavyo unashuhudia kule ni sehemu ambayo mashabiki na wanachama wanaingia kwenda kukata tiketi.
Kama una kadi 5,000, 10,000 na 20,000 kama kawaida.
Nyomi limeanzia kule upande wa tiketi, lakini pia si hivyo tu, nyomi mpaka sehemu za kuingia.
Hivyo tukutane ndani ya viwanja vya CCM Kirumba, sehemu ambapo ni mtoko wa leo katika jiji la Mwanza.
Mashabiki wa Mwanza wameanza kuingia uwanjani ikiwa mechi yenyewe ni saa 10 kamili, lakini mashabiki wameona waingie mapema kabisa uwanjani, na hivi ndivyo mashabiki wa Mwanza wanavyoingia uwanjani.
Tayari watu washakata tiketi na tayari watu washaanza kuingia uwanjani. Wewe unachelewa wapi? Tafadhali ingia pale kwa mapema na mwisho wa siku ukaenjoy soka, mapenzi na dakika 10 nyingi mambo matata inayokwenda kupigwa leo.
Lakini nikukumbushe tu kwamba msururu huu unauona hapa sio msururu wa tiketi, huu ni msururu ambao mashabiki wameamua waanze kuingia ndani mapema kabisa kuwasubiria nyota wa Young Africans, lakini pia kusubiri nyota wa Pamba Jiji, nini watakwenda kukifanya ndani ya dakika 90.
Mechi dume inaenda kupigwa katika viwanja vya CCM Kirumba leo kwa ajili ya burudani mwanzo mwisho. Tiketi ingia upande wa pili pale kwenye geti kubwa, kwenye madarasa mstari ramaki, wanauza tiketi vizuri, tunamaanisha kwenye viwanja vya shule ya msingi Kitangiri.
Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizikaje, lakini mimi nakwambia kwamba takwimu zinasema kwamba michezo mitano ya Young Africans ambaye ni mgeni katika mchezo huu ameshinda michezo yote mitano.
Tukutane pale tukaenjoy mpira miguu, soka, matenisi, na mwisho wa siku wakati Yanga anasema utapigwa kama Yanga anasema kusa acheze kwao, Pamba anasema utapigwa kama ulivyokuja.
Michezo miwili ya mwisho ameshinda dhidi ya Mashujaa, lakini pia amechukua alama 3 mbele ya Singida Black Stars.
Tulianza na wanalambalamba na
Lakini kwa upande wa Pamba Jiji katika michezo mitano ya mwisho ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ameshinda michezo mitatu, lakini pia ametoa sare mchezo mmoja dhidi ya Singida Black Stars, lakini pia amepoteza mchezo mmoja.
sasa ni wananchi. Yes. Yes, Pamba anasema utapigwa kama ulivyokuja. Yanga anasema sasa kwao.
Uwanja huu ulitumika, Pamba Jiji alifanikiwa kumfunga Azam FC kutokea kule Chamazi, lakini leo anakwenda kukutana na bingwa mtetezi wa Ligi Kuu ya kandanda soka Tanzania Bara.
Watu uogope. Tukutane uwanjani muda na masaa usiku. Inaitwa ndani ya soka ndani ya viwanja vya CCM Kirumba leo saa 10 jioni. Tiketi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIP B na shilingi 20,000 kwa VIP A.
Nini ambacho atakwenda kukifanya? Nikukumbushe tu kwamba msimamo wa Ligi Kuu ya NBC unasema kwamba nafasi ya kwanza yuko pale Young Africans akiwa na michezo 21 huku akikusanya alama 55.
Hii ni kwa wale wote wenye kadi za NBC. Kama una kadi unaongeza shilingi 2,000, inakuwa 7,000, 12,000 kwa 12,000. Tukutane uwanjani enjoy.
Lakini kwa upande wa Pamba Jiji nafasi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara yupo nafasi ya 13 huku akicheza michezo 21 na kukusanya alama 22.
Bana, kazi yako enjoy na furahia mipira, mpira miguu ndani ya jiji la Mwanza.
Nini atakwenda kukifanya Pamba Jiji kujikwamua ama kujinasua kwenye mtego huu wa Young Africans, ikiwa kwamba anakwenda kukutana na timu ngumu kweli kweli, timu ambayo ina uzoefu, lakini pia timu ambayo imeshashiriki michuano ya kimataifa. Lakini kukumbushe kwamba Pamba Jiji bado ina nyota ambao waliwahi kuichezea klabu ya Young Africans kama vile Deus Kaseke, yuko pale kocha Minziro ambaye naye pia aliwahi kuwa beki wa Young Africans, lakini bila kusahau kocha magolikipa ambaye yuko Pamba Jiji, lakini pia naye alishawahi kufundisha ndani ya klabu ya Young Africans. Yuko pale Sebo ambaye Sebo naye aliwahi kucheza klabu ya Azam, lakini leo anakwenda kukutana na Young Africans, bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizikaje. Endelea kusalia nasi hapa. Mimi naitwa Betha Mswaga, lakini habari njema ni kwamba PMBet wanakuambia endelea kubashiri, endelea kusuka mikeka yako, kwani promotion zipo za kutosha, lakini pia zawadi zipo za kutosha. Magari kila siku yanatoka, gari aina ya Toyota IST kupitia promotion ya Super Royal Sports, lakini pia kwa upande wa Royal Plus kwa shilingi 500 unaweza kuondoka na kitita cha pesa taslim ama kuondoka na gari aina ya Toyota Harrier ama Nissan X-Trail. Hii ni PMTV, ulipo tupo, na huu ni ulimwengu wa burudani na michezo. Endelea kusalia nasi, tunayo mengi ya kutaarifu kutokea hapa CCM Kirumba.